Congratulations sana kwa vile ulifanya na hao wamama ambao ni anti yake, sijui anti yake Charles huyu, kwa sababu wajua huyu OCPD amezoea kutuma watu in the name of mimi ni mama ya fulani. Kumbuka ile siku ambayo Elvis alipotea, yule OCPD pia alituma mama mwingine akasema yeye ni mamake nani? Ni mamake Elvis. Na ukienda kwa message ikawa inasema amempa chemical ambaye akipaka kwa ukuta utashikwa na kansa, kama vile walipakia sijui pasta mwingine hivi. Aya, ule mama akafaulu akakimbia. Hiyo siku naye ikawa uko na Dante pale. Dante akawa ana zoom tu, ana zoom. Watu tukisema kama ona huyu ameficha kitu, ana zoom anaonesha na aongei. Ana zoom anaonesha na aongei. Tukawa tunashindwa kwani kuna nini hapa? Kumbe hapo ndio mambo yalikuwa yameanza kuchemuka upande wa Dante. Kwa sababu haikupita wakati ndio sasa mambo ya Choree ifike afanye kufunguliwa. Kwa sababu hawa director, ukishaanza kuona director ameanza kubehave vingine, hebu fanya angalisho na yeye. Ukiangalia ukiwa kwa situation, director hakusaidii, hata mlango hafungi, anza kuchunga sana. Ama akiona kama hiyo chemical yenye ule mama alikuwa amekuja nayo ya kushikisha kansa hiyo, hata yeye mwenyewe angepuliziwa singempata. Unamamana na huyu mama, yeye hataki kukusaidia. Haya, wewe huyo unafanya nini? Unafanya vyote hivyo, watu wanasema jamani Dante, jamani Dante, watu wote jamani Dante. Hakuwa tena anasaidia, nyamaza tu. Mpaka nikashindwa, kwani vile huwa wafoka foka umemfokea nsinywa ama ni nini? Kipande hivi ikawa vile ilikuwa. Sasa huyu mama mwingine ndio huyu amekuja. Dave umefanya vizuri kuwanyorosha kwa sababu waogope, manake huwa wana watch videos, wanaangalia vile watu wanakuja kuwamwagia vitu kwa uso, nini nini na nini na nini. Wamfanya vizuri kuwanyorosha wakwende na huko. Manake wamezoea. Tena umefanya vizuri. Sisi huku tunaomba mipango yao i backfire, let it go back to the sender. Na ulifanya vizuri kuwarudishia hiyo dawa yao, hiyo chemical yao back to the sender, aipate mwenyewe. Imregee mwenyewe. Ulifanya vizuri sana. Wamekuzoea. Wamekuzoea kabisa. Hapa tukiangalia ni kweli ukifananisha ule mama huyo pia naye yuafanana na Charles. Kama anasema ni mamake mama ya Charles, ni dadake mama ya Charles, pia wanafanana kiasi. Lakini sasa we uchawi pia nao umeingia ndani. Bibi ya Charles ndio huyo alirogwa. Jana tumejionea kwa live jana hapo pia naye wakina Bravo wamefanya sijui Dave aje, wameweka spirit ndani yake ya kujifanya kama ni yeye. Watu wangu jamani. We alafu ningependa kuzungumzia kitu kidogo kuhusu hii mambo ya nani? Hii mambo ya dhabihu na nini na hii 10%. Mostly hii yenye mimi najua ina work na ina work ni hii ya 10%. Ukitoa 10% yako, unaona maombi ya covenant, hata vile Dave alikuwa anasema anaenda milimani hakuwa na kitu. Unaona unaweza make covenant na Mungu, ukamwambia Mungu, mimi nimekuja hapa lakini nikipata salary yangu I'll give you half of it. Huo Mungu anasikia maombi kama hayo sana, maana anakutilia kijicho tu, anakungojea ufanye. Uibe tu hata shilingi hapo uone maneno. Unaweza kuwa unatafuta kazi, uwe una, yani unaenda appointment ya kazi, alafu sasa uongee na Mungu, umwambie Mungu, Mungu, mimi nikipata, naenda interview, nikipata hii kazi, I promise you half of my salary nitakupatia, ama nitakupa 10%, ama nitakupatia vile utakavyoweza wewe. Yeye atakungojea tu. Si utapata, atakupa hiyo kazi na atakungojea hiyo mshahara. Je, ikifika utatimiza? Kwa sababu yajua vizuri majaribu ni mengi, anajua utaanza kulipa nauli kule unakokwenda, utataka kukula, una matumizi mengine. Sasa je, hiyo hela ukiipata, kama uko na madeni mengine utalipa yale madeni mengine ama utamlipa yeye? Huwa maombi kama hayo yana nani. Sasa hii 10% hii ya fungu la kumi hii, kila ukilipwa mshahara wako ukitoa hiyo fungu la kumi, ile fungu la kumi ukitoa pale katika hiyo mshahara yako, una calculate tu, unajua hapa nimelipwa pesa fulani, nini 10% ni hii. Ukipeleka kanisani, Mungu anakulindia kazi yako. Waadui hawatakuwa wanani. Unajua kila mahali kuna maadui tu, shetani ni ule ule mmoja. Hata ukimbia uende Ulaya utamkuta huko huko.
Hata ukimbie uende wapi, ni yule yule mmoja. Sasa ukishachukua hiyo fungu la kumi, ukishailipa, atakulindia kazi yako, atakulindia pia na wewe mwenyewe. Haya, ukiwa pia inategemea wataka fungu la kumi liweje. Wewe mwenyewe ndio utaelezea Mungu na umwambie. Lakini ukiwa ukilipa hiyo fungu la kumi, anakulindia na mikoshi na mambo mengi. Ambapo sasa Dave pia akiwa hata kama akimaliza hii ya mili hii yenye vile alikuwa yuwaomba jana, akiendelea sasa hapa ndio hawe sawa, au akilipa hiyo fungu la kumi. Ile fungu la kumi itaweza kila kitu. Itaweza kila kitu. Kwa sababu shetani ni ule ule, bado tu utakuwa umemaliza hii maombi. Si unaona hata maisha yenye tunaishi unakuta ukimaliza kusuluhisha hii, ingine inakuja, ingine inakuja, ingine inakuja. Kuweza ni hiyo kulipa hiyo fungu la kumi. Sasa jamani, ni hayo. Mimi nilishukuru kuona vile kulienda jana. Tulikesha, tulikaa hapo sana kwa hiyo live tukiomba mpaka nasikia usingizi hapa nilipo. Sasa pia tukirudi sasa kwa hii mambo ambayo Elvis anayoyaongelelea hii ya Dante kufanya hivyo, hiyo maneno pia mimi niliona, nilianza kuona na hiyo siku ambayo huyu mama alileta chemical, huyu aliyekuwa ametumwa na OCPD. Nikaona mbona Dante hataki kuoneshana, ana zoom kabisa, anaona huyu ameshika hiyo chemical lakini haongei. Nikashindwa mbona huyu haongei, mbona huyu haongei. Kipande hivi ikapita siku kadhaa pia tena ndio tukasikia tena Chorea ndio huyu amfanya nini? Amfunguliwa. Sasa Dante akawa yeye yaongea mambo yake huku Dave yaongea zake. Dave anasema Mike ilianguka kwa maji, akawa alimtumia location aende. Na sisi tukawa tunajiuliza alijuaje kule walikuwa mpaka akafikaje hapo, kwa sababu tulivyoona gari imefunguliwa, swali lilikuwa ni nani, Dante umefikaje hapa? Dante umefikaje hapa? Na wakifungua gari gaidi hayuko, umemfungulia, akawa yuko mkali. Akawa yuko mkali, ile body language tu yenyewe ina speak. Kwa sababu kama uko innocent, why should you be mad? Alikuwa mkali, alikuwa anataka kukimbia, alikuwa anataka hata kuingia kwa gari. Hiyo yote ilioneshana, lakini watu wengi hawakupenda. Unajua kuna unyonge fulani mahali, unakuta mtu akipenda mtu sana hawaoni makosa yake. Yaani hii ni unajua kuna vile watu wanafikiria mara mbili. Kuna vile waweza kuwa unafikiria na roho na kuna vile wafikiria na akili. Ukiwa mtu wa kufikiria na roho sana utaumia zaidi kwa hii dunia, kwa sababu utakuwa ni mtu wa huruma. Roho yako inakuongoza huruma, fulani hawezi fanya hivi, fulani hawezi fanya, yani wasikiza roho yako. Fulani hawezi fanya hivi, fulani fulani Hiyo ya kufikiria na roho utaumia sana. Inafaa ufikirie na akili. Uunganishe pia wewe mwenyewe uangalie, lakini hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, tumeangalia tumeona kama hii ya Charles tu, bado tukirudi hapo. Charles ukijaribu kutry kumtetea unakuta tu pale sasa pale hiyo chemba inamuweka vipi? Tumesikia vile Elvis ameongelelea kuhusu hiyo chemba. Anasema Dave walikuwa na bahati, walikuwa hata wakija pale saa zingine Bravo yualala pale, Bravo alikuwa pale, Bravo alikuwa hata mwenyewe yuogopa. Sasa hii chemba na Charles ambaye ni mtu alitoka Kisumu alijuaje? Haya, kuna mahali hapa ambapo Dave alikuwa hiyo siku Dave akiibiwa simu wakati walikuwa na Charles. Kivipi Dave akaibiwa simu yake ikatolewa 60K? Hiyo siku Dave alikuwa anasema ameumwa na nyoka. Hiyo 60K ilitolewa ndani, Charles akiwa yuko wapi? Na wakati walikuwa wako hapo wawili, ilikuwaje yeye hakuvamiwa, hakuchukuliwa yake? Sasa hiyo ndio swali nilikuwa najiuliza. Na juzi sasa wakisoma ma message wakiwa pale na Freddy wakisoma kwa hiyo simu ya Chiriku, Dave aliuliza akasema ndio maana aliuliza Charles juzi sasa. Charles alivoleta hiyo juice akamuuliza, na ofisa alikuwa anakuuliza, lakini hiyo siku wakati tulikuwa porini pale wewe ulikuwa waniacha ama? Akatania, alikuwa yamtania kutaka kusema ule ukweli, yani ile kuhit the nail kwa head, alikuwa yuwatania tu. Akamwambia lakini wewe ulikuwa waniacha pale, ulikuwa waendapi? Unaniacha ama ulikuwa waenda kutia ndani? Ulikuwa waenda kula? Waniacha hapo peke yangu, maana kuna muda ulikuwa waniacha. Na Charles akajibu, nilikuwa naenda kusoma rada. Na ndio maana nikikwambia kaa hapo na maanisha ni ukae hapo na kuja. Na Elvis ametaja hiyo hiyo kitu, akasema kuna siku uliambiwa kaa hapa na kuja. Na ndio hiyo siku ambayo walienda wakiongeanga na Charles wakipanga vile watakavyofanya.
Mpaka Elvis anasema alimuona Charles kabisa, aliona Dave hivi, lakini ange scream juu ingemletea ngori na ingeletea Dave ngori pia hivyo hivyo. Jamani, ni vizuri kufikiria na akili, usikuwe sana sana roho inakuongoza, yani ile feeling inakuongoza sana, inakuwa utakuwa unaumia zaidi. Hiyo tu ndio ningeonelea. Jamani watu wangu, like hii video, comment pale, na Mungu awalinde.